Mambo vipi? Siku ya leo JTV tuko Makambako na tupo katika kituo kipya cha Sheli ya MabenaPetroStation Makambako, na tunataka tuzungumze baadhi ya watu wanaionaje huduma ya Makambako siku ya leo. Mambo vipi mzee?
Kama kama brother.
Fresh, uko poa?
Niko poa bro.
Huduma za MabenaPetroStation unazionaje?
Aisee, ziko safi sana. Nimeipenda kazi yenu.
Umeipenda kazi ya MabenaPetroStation, si ndio?
Ndio brother.
Tia zawadi, ni zawadi gani ambazo umejipatia?
Reflector na kinywaji. Aisee, hii ni uendelevu sasa tunasema.
Fresh mwanangu. Okay, bado tunaendelea kuzungumza na wadau na hapa nitazungumza na jamaa yangu hapa. Mambo vipi mzee?
Fresh one.
Mwanangu, unazionaje huduma za MabenaPetroStation?
Kwanza zimeanza kwa moto.
Zimeanza moto, si ndio? Leo kuweka mafuta. Na siku nyingine inakuwaje?
Kila siku.
Kila siku utaweka hapa. Jamaa hapa, mambo vipi?
Safi sasa.
Ndio. Huduma za MabenaPetroStation unazionaje?
Bwana ni njema kabisa, tumefurahi sana kwanza kwa kituo kuwa mahali hapa SA.
Kuna tofauti gani kati ya MabenaPetroStation na sheli zingine hapa Makambako?
Bwana, utofauti wake hapa kwanza bei kidogo imekuwa chini.
Na una ushauri gani sasa? Unawashauri nini MabenaPetroStation?
Ushauri ni kwamba huduma zao ziwe nzuri tu, waboreshe, wahudumu wawe na kauli nzuri. Kupokea wateja na afu na haraka kidogo.
Mimi nataka nikutunukie zawadi. Nikupe reflector, nikupe t-shirt au nikupe overall?
Overall.
Overall. Unaichana hiyo unaivaa afu unaingia ndani ya gari na safari inafanya nini? Inaendelea, au sio mwanangu?
Kwa haina kabisa mafuta hapo. Wewe nifunga kabisa hapo. Wewe kabisa hapa mwanangu hapa.
Ehe. Vipi hapo?
Hapo naona fresh.
Unajiona uko fresh?
Niko fresh, gari kisumbua kidogo nalala chini, navaa overall yangu hapa nafanya marekebisho afu na sepa hapa.
Unawashauri nini sasa ambao hawajafika siku ya leo?
Leo unaona kama umekula hasara. Na washauri wawahi kuja.
Sasa.
Hapa shughuli ndio zinaendelea.
Basi tunashukuru sana.
Haya, asante.
Poa poa. Mabena ni sheli mpya kabisa, huduma unazionaje?
Ziko poa. Unajua tunaangalia ukarimu wa mhudumu na sheli yenyewe ina nafasi nzuri, hauna yaani hamna compression zote zile. Kwa hiyo tuna imani na Mabena, sheli iko poa kabisa.
Unawaambia nini sasa watu ambao hawajafika MabenaPetroStation siku ya leo?
Kwa siku ya leo nawashauri MabenaPetroStation ni sheli bora, iko vizuri. Wajitahidi kuja kutuunga mkono. Naona sheli iko vizuri kabisa.
Kwa Makambako huduma ya uwekaji wa mafuta utakuwa unaweka wapi?
Kwa Makambako kwa sasa hivi nitakuwa naweka Mabena.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo kidogo panakuwa na bei ndogo, halafu vile vile ninasikia kwa kweli wahudumu wapo wengi wa kutosha.
Mimi mzee wangu nataka nikutunukie zawadi ya t-shirt. Naomba ushuke hapo, halafu utoe hiyo koti lako nikupe t-shirt uvae. Ndio mzee wangu. Hizi ndo zawadi za Mabena hizi. Ndio.
Huduma ya Mabena hiyo.
Mabena hiyo, Mabena hiyo, Mabena hiyo, Mabena hiyo, Mabena hiyo. Subiri, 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 subiri nikufungulie hapa. Va, va, va. Hapo huduma ya Mabena hiyo, huduma ya Mabena hiyo.
Mimi nimeziona huduma zake nzuri na bei yake tumeiona kwa kweli ni afadhali kidogo, kwa kweli imetupoza. Kwa hiyo tunashukuru sana Mabena, aendelee kufanya haya haya majambo.
Kuna utofauti gani sasa kati ya sheli ya MabenaPetroStation na sheli zingine hapa Makambako?
Unajua wengine utaona kwamba kwa kweli wamefika mahala wanakaa chumbani mpaka tumuite. Yaani kwa kweli inaleta kero. Inabidi wawe sharp pale pale.
Ushauri wako sasa ni nini?
Utaratibu uendelee, sio kwamba kufichama kule kwenye chumba ndio tuwafanye kuwaita, sio vema. Wahudumu wawe kwenye eneo la tukio. Nikifika ninajaza mafuta na kuondoka. Asante sana.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Kitu hii hapa, kitu ya t-shirt. Hebu ichane hiyo afu unaikomelea juu.
Ngoja niivae vizuri vizuri.
Ivae, ivae, ivae MabenaPetroStation hiyo, au sio?
Yeah. Niona pale mafuta aliposoma hapo nikasema kweli. Pia tena niongeze mafuta ya 20,000 mengine yatanisaidia mnavyo.
Sawa sawa.
Maana yake nyinyi mtakuwa mmemfukuza mmoja. FM.
Vipi hapo unaionaje?
Iko vizuri.
Ngoma imetulia, si ndio mwanangu?
Mimi nimeikubali zaidi.
Hapo umekubali?
Alafu hata wahudumu wako faster.
Sawa sawa.
Mimi nimeipenda zaidi. Tuko pamoja.
Tunasema namba moja.
Tuko pamoja. Hapa ni namba moja. Mimi nimeshaona.
Sawa sawa.
Tuliharibu kote bwana.
Haya, fresh mzee. Poa poa.
Huduma za Mabena nimezielewa.
Kuna tofauti gani kati ya sheli zingine na sheli hii katika vipimo vya
Vipimo vya lita hivi nimeona ni vizuri.
swala la bei?
Hata bei nimeona kidogo ametulegezea.
Kwa watu ambao hawajafika siku ya leo, sasa unawaambia nini?
Kwa kweli nawaambia na wao waje wajaze mafuta hapo.
Sasa mimi nilikuwa nimeandaa zawadi kwa ajili yako. Ivae ikomelee hiyo t-shirt hapo hapo. Alafu wakati jamaa yangu na wewe utakuwa unavaa reflector, si ndio?
Nimepapenda tu jinsi palivyo nini. Na nimefurahia huduma iliyopo hapa. Nimepapenda kiujumla.
Ushauri wako sasa?
Tufanye kazi inavyotakiwa, au sio? Mtokee vitu quality nini ili wateja tusiweze kuondoka tena au kuhama. Kwa mfanye huduma ambayo kidogo inaweza kumfurahisha mteja, tuwe tunavutiwa na huduma za kwenu. Ziwe tofauti na watu wengine.
Zipi hizo ambazo unataka weza tofauti kidogo unaweza ukazidadavua?
Ni quality tu wa mafuta diesel nini iwe quality tu. Mambo ya Mabena hapo.
Unaona kuna nembo gani hapo? Huyo mnyama gani huyo?
Dada deki.
Mwangalie hapa, mwangalie hapa.
Simba eh?
Ni simba huyo. Basi sawa sawa.
Asante sana. Asante, nashukuru sana kaka. Kwa pamoja.
Basi tunashukuru. Karibu.
Huduma ni nzuri sana.
Ndio.
Ndio. Yaani kila siku nitakuwa nakuja.
Kuna mtu kanidokeza kuwa eti ujazo wa lita hii ni kidogo mkubwa mkubwa.
Yaani uko vizuri.
Ndio.
Uko vizuri sana. Ushauri wangu mimi, mboreshe huduma.
Sawa sawa.
Mtu anaofika hapa basi ni faster. Ila ukiwa faster basi wateja utawapata wengi sana.
Shukuru mmetuongezea huduma, tunazipata kwa wakati. Ina maana tuko tunateseka kwenda kufuata mafuta mbali. Sasa hapa kwa sababu ni karibu, tutaenjoy.
Sawa sawa.
Ndio,
Mimi nataka nikugawie t-shirt, unasemaje?
tunashukuru kwa sababu wadau ndio sisi tutatangaza biashara.
Na nyingine hii hapa. Basi shukrani sana.
Haya, asante sana, tunashukuru kwa huduma yenu.
Naitwa Isaya Mabena kwa niaba ya kampuni ya MabenaPetrol Station, nawashukuru wateja wote waliofanikisha zoezi la uzinduzi wa sheli yetu ya MabenaPetrol Station. Especially wateja walitupa sapota kubwa sana na tunawashukuru, na pia tunapenda kuwakaribisha na wateja wengine, makampuni, taasisi waweze kufanya nasi biashara kwa punguzo la bei, na pia pana huduma nyingi zinazotolewa hapa. Pana supermarket, pana kaoshi na pana sehemu ya service ya magari na kuna duka la spare pia. Sisi hapa parking ni bure, lakini pia pana mteja atakayehitaji spare zitakuwepo. Pana restaurant pale na saluni kubwa ya kisasa kabisa na huduma zingine nyingi. Nawakaribisha sana MabenaPetrol Station. Sisi kwetu mteja ni mfalme, na wote mnakaribishwa, mjisikie mko nyumbani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.